Wapambe wa Bunge wakichukua nafasi yake, wapambe wa Bunge wakiweza kutoka. Na sasa unacho kiona ni gari ambalo limebeba mwili wa Dr. Faustin Ndugulile, ndio hilo ambalo unaliona kwa sasa likiwa linatoka taratibu. Gari hilo ambalo limebeba mwili taratibu kabisa, chini ya usimamizi ama uratibu wa wapambe wa Bunge, wakihakikisha kwamba wanaratibu na kuonyesha uhalisia wa kile ambacho kinaonekana. Ni siku ngumu kweli kweli, hakuna namna nyingine ambayo unayoweza kuizungumza zaidi ya kwamba huo ndio ukweli, huo ni mwili, ni jeneza lilobeba mwili. Hilo ni Dr. Faustin Ndugulile. Hakuna namna nyingine yoyote ambayo unayoweza kusema, ndio hiyo. Ni siku ngumu kweli kweli, weza kusema zaidi ya kukubaliana na ambao unaelea kwamba Dr. Faustin Ndugulile hatunaye tena, na huo ndio kweli. Gari yake ndio hiyo sasa.
Ni wewe kweli, ni wewe kweli NDUGULILE. Leo umekuwa mzigo NDUGULILE, mzigo. Umeniachia wanawake wa Kigamboni, umeniacha NDUGULILE, NDUGULILE, umeniachia wanawake. Mimi. NDUGULILE, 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 NDUGULILE sio huyo, sio huyo NDUGULILE. Kwa nini asingekaa miezi 3 kwenye kiti chake? Nini kimemuua? Nimeongea naye, nimeongea naye, ameniacha. Huyo sio NDUGULILE, huyo sio NDUGULILE. Wazungu, NDUGULILE iko wapi? NDUGULILE iko wapi? Bora asingegombea, bora asingegombea NDUGULILE. Umepatikana Kigamboni.
Umma na utawala bora George Simbachawene yuko hapa, lakini waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi muona hapa, lakini pia waziri wa nchi, waziri wa habari, mawasiliano, teknolojia ya habari Jerry Silaa pia tumemwona katika eneo hili na viongozi wengine kadha wa kadha. Wabunge Halima James Mdee yuko hapa, mbunge wa viti maalum huyu, lakini mbunge wa jimbo la Kinondoni Abbas Tarimba yuko hapa. Wakuu wa wilaya naweza kusema karibia zote wa mkoa wa Dar es Salaam pia tumewaona katika eneo hili. Hii yote inakudhihirishia ni kwa namna gani ya kwamba mwenyekiti wa CCM wilaya ya Temeke pia tumemuona katika eneo hili. Yote hii ni ushuhuda wa tosha na wawazi kabisa kwamba msafara huu kila mtu kwa namna moja ama nyingine ameguswa na msiba huu mkubwa kabisa. Tutakupitishia ili uweze kuona ratiba rasmi ambayo bunge kupitia serikali na familia wameitoa kuhusiana na msiba huu wa Dr. Faustin Ndugulile, kwa maana ratiba ile ambayo imetolewa tutakupitishia ili uweze kuipata. Lakini kwanza kabla ya hilo tukukumbushe kuhusiana na salamu mbalimbali za rambirambi ambazo zilitumwa na watu wa kada tofauti. Watu wa kada tofauti walituma salamu za rambirambi ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mapema leo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alionekana akiwa amesimama pamoja na viongozi wengine kwa ajili ya kumwombea aliyekuwa mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Ulimwenguni WHO kanda ya Afrika Dr. Faustin Ndugulile.
Babu wakati wa kikao kazi kilichofanyika Ikulu ndogo ya Arusha. Na katika kikao hicho viongozi mbalimbali walihudhuria, na alikati akiongoza kikao hicho basi alionekana akiwa amesimama kama sehemu ya kumwombea Dr. Faustin Engelbert Ndugulile. Utakumbuka kule Arusha kwa ziara ya kikazi, lakini pamoja na mambo mengine analo jukumu la kuongoza marais wengine wa nchi nane katika kumbukizi ya miaka 25 ama katika sherehe za miaka 25 ama tathmini ya miaka 25 tangu kuundwa upya kwa iliyokuwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo wakati inaundwa na inarejewa ilikuwa na nchi tatu za Tanzania, Kenya na Uganda, lakini kwa sasa tunazungumza nchi takribani nane ambako ukiondoa Tanzania, Kenya, Uganda ambao walio katika jumuiya ni pamoja na Sudani Kusini ambao Rais Salva Kiir ndiye mwenyekiti kwa sasa, lakini Somalia, Burundi, Rwanda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo ndo hali halisi. Tayari tumeshaondoka katika viunga vya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na sasa tunavyozungumza hapa, mtazamaji, tayari kabisa hiyo ndio kazi rasmi ambayo inaendelea, na sasa tuko barabarani, mwili ukitoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na ukiwa unaelekezwa kwenye viunga vya hospitali ya jeshi ya Lugalo. Gari ipo kwenye mwendo. Hapa sawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.